Mawakili 29 wa kujitegemea wanatarajia kumtetea wakili Boniface Mwabukusi katika shauri la maombi Mahakama Kuu inayoiomba kufanya marejeo ya uamuzi uliomwengua kwenye orodha ya wagombea urais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS. Mawakili hao wanaongozwa na Mpare Mpoki akisaidiana na Jebra Kambole, John Malya anayemwakilisha Peter Kibatala, Dickson Matata, Edward Heche na Ferdinand Makore. Mpoki ameieleza Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam leo Julai 17 mwaka 2024 mbele ya Jaji Mfawidhi wa mahakama hiyo Salma Maghimbi. Upande wa wajibu maombi ambao ni TLS wanawakilishwa na wakili Steven Mwakiborwa na Hekima Mwasipu. Awali shauri hilo lilipoitwa mahakamani, Mpoki alieleza mahakama lilipangwa kutajwa na upande wa wajibu maombi wamekubali kuwa wanapokea nyaraka. Jaji Maghimbi baada ya kusikiliza hoja hizo ameahirisha kwa muda shauri hilo hadi mchana wa leo Julai 17 mwaka 2024.
Asante, nashukuru. Mimi naitwa wakili Sweetbert Nkuba, ni mgombea wa urais wa TLS. Kama mnavyojua leo kuna shauri la aliyekuwa mgombea mwenzetu Boniface Mwabukusi linakuja kwa ajili ya kutajwa, lakini pia for necessary orders. Kwa kweli hiki ambacho kimefanyika mimi nakiunga mkono kwa sababu mimi pia nilikuwa mhanga uchaguzi uliopita wa mwaka jana wa kamati hii ya rufaa ya uchaguzi ya TLS, na pia mwaka huu Mwabukusi amekuwa mhanga na kwa taratibu zetu za kawaida za kistaarabu za kudai haki, unapo kamati moja au chombo kimoja kinapotoa uamuzi, basi lazima ukate rufaa au usiki other remedy kwenye chombo cha juu zaidi. Kwa yeye kuja mahakamani amefanya jambo la kisheria ambalo lipo na ndio utaratibu wa kistaarabu wa kiwakili au wa mawakili. Kwa kweli naunga mkono jambo hili, na kama unavyoona nimekuja mimi hapa kwa ajili ya kuonyesha solidarity kwamba niko pamoja na yeye. Basi na mahakama ikiona inafaa kurejeshwa, sisi tunamkaribisha arudi kwa ajili ya kugombea, kwa sababu binafsi nilikuwa nimejiandaa. Nimefanya maandalizi mazuri kwa ajili ya kampeni safi za kistaarabu na bila shaka kushinda uchaguzi huu wa TLS, awepo Mwabukusi au asiwepo. Kwa hivyo namtakia kila laheri kwamba mahakama ikiona inafaa basi imrejeshe, tuendelee na mchakato wa uchaguzi. Lakini kama mahakama itaamua vinginevyo pia sio mwisho, sio mwisho. Kutakuwa na uchaguzi mwingine na chama chetu hiki lazima tuhakikishe tunapambania maslahi ya mawakili. Basi namtakia kila laheri. Naam.